Heshima kwenu wazazi na walezi wetu, na asanteni kwa malezi mema mliyotupatia. Moja ya jambo kubwa nililojifunza kwenu ni hili la kumkaribisha mgeni kwa bashasha, huku harufu nzuri ya upendo ikitawala. Wazazi, sote tunatambua maisha yana changamoto, lakini tupelekeni njia zilizo sahihi ili tupate kesho yenye afya. Mgeni wetu hapa ana swali lisiloumiza, linaambatana na ujumbe wenye hekima, ila unatafakarisha. Ni kwa wema tu.
Utamani mtoto uliyemzaa siku moja aje hata awe afisa mifugo, utamani aje awe mkuu wa wilaya, aje awe daktari, awe mwanasheria, akawe afisa mifugo atusaidie. Kama wilaya hii iliweza kumtoa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, wilaya hii, maana yake hata kijiji hiki kinaweza kikamtoa kiongozi mkubwa katika taifa hili. Lazima muwe na uchungu na watoto wenu. Haina maana mtoto hapa anaenda kutumikishwa sehemu nyingine. Wanatokea watu wengine wanakuwa madalali ya kumfanya mtoto wetu huyu ambaye tunatamani siku moja Suguta atoke mtu mkubwa, wanaenda kufanya udalali kwenda kuwa mfanyakazi wa ndani. Nimesema na nitazidi kusema, wilaya ya Kongwa sio kiwanda cha kuzalisha wafanyakazi wa ndani. Lazima mwenye sikio asikie na mwenye macho anayenitizama aone. Unashangaa mama anamruhusu, na wakati mwingine mchezo huu kwa maeneo mengi na historia ni yao unafanya na kina mama wengi, lakini tulitarajia mama ndio ujivunie mtoto wako umpende, eti akafanye kazi huko alafu mwisho wa mwezi anakuletea fedha. Anaenda huko, anaamka asubuhi saa 10, anafua nguo zote za nyumbani, anafagia, anaosha vyombo. Mtoto wako wewe uliyemzaa, wakati kuna watu wana watoto wao ni madaktari, wewe ujivunie, utamani siku moja mtoto wako awe daktari.
Mfano uliotolewa wa spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai unatoa funzo kuwa upo uwezekano wa kuandaa maisha ya baadaye ya vijana wetu na wakasaidia kutatua shida mbalimbali zinazotukabili. Msiogope, mwambieni kinachowasibu.
Tuna muda mrefu tunapata shida, hususan wakina mama. Tunadamka sio muda ule saa 6 tena, ni kuanzia asubuhi ya leo naenda kuweka foleni yangu ya mawe, halafu maji nitapata siku ya nne yake, saa zingine nisipate kabisa. Nikitoka hapo ndoa zetu zinavunjika kwa sababu ya kulala bombani, tunasubiria maji. Watoto nao tunawazaa, tunazaa nje hata ya ndoa nafikiri. Halafu wa baba wanasema kwamba huyu sio mwanangu. Naambia mwanao, nikamwambia shika sikio uone, huyu ni mwanao kweli kweli, wala sibahatishi.
Kwa jina naitwa Joyce Saluni. Changamoto ya maji, kulala macho kuanzia saa 2. Na tuseme kweli kuanzia hata leo tumelala bombani kwenye maji.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa kijiji cha Suguti kwa pamoja na wale wa vijiji vya Ijaka na Mng'weta vilivyopo wilaya ya Kongwa wanaotarajia kuondokana na shida ya maji inayowakabili kwa muda mrefu, ila wanapewa angalizo.
Wale wote wanaolima kwenye vyanzo vile vya maji waache. Tena sasa hivi ndio tunamaliza msimu wa kilimo. Sitataka kusikia hata kabla sijafika pale mtu anaharibu mazingira kwenye vyanzo vya maji. Nataka muelewe jambo hili. Mtu yeyote anayeharibu mazingira pale anatishia uhai wa Wanasuguta na Wanakongwa. Hilo lazima mlijue.
Kihistoria, huduma ya maji nchini ilianza kutolewa tangu enzi za ukoloni katika miaka ya 1930. Ujenzi wa miradi ya maji kwenye vijiji ulianza mwishoni mwa mwaka 1950 na baadaye mipango iliandaliwa ili kukidhi mahitaji ya serikali ya mkoloni, ingawa kwa wakati huo haikutolewa kwa maelekezo ya kisera. Lakini mpaka kufikia mwaka huu 2022 hali bado ni tete kwa baadhi ya maeneo. Kutoka wilayani Kongwa, Dodoma, Tanzania, hii ni Daima News.